Kwa hisani, kwa sababu kesho yangu sijui. Tuendelee kupendana sana. Of course msimu huu wa sikukuu ya wapendanao tutakuwa tumeenjoy, na leo hii mrembo Ifakara Miss Kuruthum niko hapa kuhakikisha kwamba unapata yale yote kabisa. Mimi kesho yangu sijui, mimi ni nani? Lakini siku zote ni bora nibaki kuwa mjinga, kwa sababu nikigombana na wewe nitaonekana sijitambui. Karibu sana kupitia Ladha za Pwani 89.5 Pambazuko FM. Mambo ni mengi sana sana, lakini leo sasa kwenye message sent, kipi ambacho tutaangazia? Nimekuletea mambo mazuri, tumepata mengi kweli kuelekea msimu huu wa sikukuu ya Valentine. Je, ulitoka na mpenzi wako? Ulitoka na mme wako? Au wewe ulifanya kitu cha ajabu? Ulitoka na mme wa mtu alafu simu mkazima ili mkeo mama msapu nyumbani apate shida. Kaa hapa tukueleze ukweli. Ukiwa unakula na mtu basi jiheshimu. Ukiwa unakula na mtu kuwa na saa, mtoto wa kike. Ukiwa unakula cha mtu kuwa na adabu na heshima, lakini sio mwenzako anapata maumivu, wewe huko una enjoy tu. Lakini hata nyie wanaume, mwanaume gani ambaye hujiheshimu? Hebu kula na mtu, lakini hiyo siku ya wapendanao ulitakiwa ukae na familia yako uenjoy, ufaidi ili ile kwamba hata mwanamke angalau aone leo nimepata kitu kitamu sana. Basi kupitia Ladha za Pwani nikwambie tu mambo yako mazuri kabisa, na nimekamilika. Mtoto wa kike, niko hapa kwa ajili yako kukujuza yale yote ambayo yanaendelea. Hisani yangu ni kwa Mwenyezi Mungu tu, lakini nikwambie mimi siwezi kugombana na wewe, maana nitaonekana.